Kweli naomba niungane na mkuu wetu wa mkoa na wananchi wa mkoa wa Mwanza kuwapongeza sana makamanda wetu wa jeshi la polisi kwa kazi kubwa wanaoifanya ya kutukuka wanaoifanya katika mkoa wetu ya kuhakikisha hali ya usalama wa raia na mali zao inaendelea kuimarishwa siku hadi siku. Na kwa mujibu wa taarifa walioitoa na hasa walionipa mimi ili nimfikishie mkuu wetu wa mkoa, kwa kweli matukio ya uhalifu katika mkoa wetu yameendelea kupungua. Hata tunapojadili kwenye vikao vyetu vya usalama, taarifa zinaonyesha ukilinganisha na miaka ya nyuma, hali ya usalama wa raia na mali zao katika mkoa wetu unaendelea kupungua chini ya Kamanda Mtafungwa ambaye ndio kiongozi mkuu katika mkoa wetu wa Mwanza kwenye upande wa jeshi la polisi. Pamoja na pongezi hizo, rai yangu ambayo ninaitoa kwa jeshi letu la polisi ni kuendelea kufanya kazi kwa weledi, uaminifu na uzalendo wa hali ya juu ili hawa wananchi wa Tanzania ambao ni wa mkoa wa Mwanza waweze kupata matokeo chanya katika kuwaletea maendeleo. Tunasema wafanye kazi kwa uaminifu na uadilifu kwa sababu jeshi la polisi ndio linalotegemewa kulinda raia na mali zao. Jeshi la polisi ndio linalotegemewa kulinda usalama wa raia na mali zao. Jeshi la polisi linalotegemewa kuhakikisha raia wanaishi kwa usalama hata kwenye barabara, kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia, na hasa kwa kuzingatia kwamba dunia tulionayo kwa sasa inakabiliwa na changamoto ya ukatili. Kwa hiyo maelekezo yangu kwa jeshi la polisi, pamoja na kazi nzuri wanayofanya katika usalama wa raia na mali zao, pia wajielekeze kabisa kama wanavyoendelea kufanya kwenye kuhakikisha wanapinga, wanatokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia katika mkoa wetu, wanatokomeza vitendo vya madawa ya kulevya katika mkoa wetu, wanatokomeza vitendo vya ajali za barabarani katika mkoa wetu, uhalifu unaoendelea katika baadhi ya maeneo wanautokomeza. Kazi nzuri wameshaifanya, lakini watokomeze, na hata uhalifu kwenye mitandao waendelee kutokomeza ili raia wa mkoa wa Mwanza waweze kuishi kwa amani na usalama.
Kwa kuzingatia misingi ya jeshi letu ambayo ni nidhamu, weledi, uaminifu, uadilifu, ambayo tunasema ndio msingi wa mafanikio yetu. Kwa hiyo hili jambo litakuwa endelevu. Tumefanya mwaka huu na tutafanya tena mwaka mwingine. Lakini pia wana jukumu la kuimiliki miradi hiyo na kuiona ni ya kwao. Kwa hiyo hiyo kazi inafanywa na wakaguzi wetu wa kata. Lakini kwenye swala la uhalifu kwa ujumla, ni elimu inaendelea kutolewa kupitia mpango wa mkaguzi wa kata. Tunawapongeza pia hata wananchi ambao wanatuelewa na kutupatia taarifa zinazosaidia kuzuia uhalifu. Jambo ambalo tumefanya hapa leo la sifa na zawadi kwa askari waliofanya vizuri zaidi